Hii inaitwa WHO aka What's Happened Over There. It's about the time ya kuweza kukuletea zile zote ambazo zimeweza kukiki ndani ya hii dunia ambayo tunaishi, si ndio? Sasa unaambiwa hivi, nchini China huko katika kituo cha utafiti wa kuzalisha panda, nadhani unawajua panda, ni moja kati ya species ambazo ni adimu sana kuweza kupatikana hapa duniani, but wanyama hao ukitaka kuweza kuwapata utawapata kule nchini China. Sasa unaambiwa katika kituo hiko cha uzalishaji pamoja na utafiti wa kuzalisha panda, kuna wafanyakazi wachache wenye bahati ambao wanapata bahati ya kuweza kuajiriwa kama waangalizi wa hao panda. Kazi hii inalipa takribani dola za Kimarekani 32,000 ambazo ukizileta kwa kibongobongo ni sawa na milioni 73. Yes. Sasa unaambiwa hivi, changamoto kubwa iliyopo katika kazi hii ni kazi ambayo itakulazimu kuweza kufanya kazi kwa muda wa mwaka mzima, ikiwa na masaa marefu ya kutunza panda wachanga pamoja na jukumu la kuwakumbatia panda watoto. Jukumu jingine ni kwamba lazima uwe una uwezo wa kuweza kuchukua pictures. Watu ambao wanahitaji kazi hizo ni lazima wawe na vigezo vifuatavyo. Kwanza, lazima uwe na umri wa miaka 22, lakini pia lazima ujue mambo ya msingi kumuhusu panda, lakini pia unapaswa kuweza kujua kuandika vizuri, na kigezo cha mwisho unapaswa kuweza kuwa una uwezo wa kuchukua pictures. Sasa swali ni moja kwako wewe mbongo ambaye right now upo kwa screen yako, ikitokea tenda ya kazi kama hii, vipi tutahusika? Dondosha comment yako hapo chini, then mimi nitapita nayo katika episode ambayo inafuata. Mimi ni Kelvin KO, hii inaitwa WHO, What's Happened Over There ndani ya One Vision.